Yes, karibu ndani ya Six Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea leo ya michezo ambapo hivi sasa yaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, mzee wa ungo. Hatimaye amemkuta ya kumkuta baada ya kwenda kuchimba dawa.
Wewe acha tu beki kisiki. Nayapitia. Najua mwenyewe tu. Yaani msemaji si ametuambia tukachimbe dawa, lakini mimi nimepitiliza. Baada ya kufika tu nikatoa yaliyotoka, nimealisha pale. Sema da, wewe acha. Wamenitoa kishipa kina mzee Mpili, sijui mzee Magoma na Solo Kipuli pamoja na nani na Kizinga, walikuwa wameniona pale kina Kizinga. Da, mimi naomba mnisamee mashabiki wa Yanga wote. Kweli sisi tumekosea, sisi watani, lakini sisi tulipitiliza. Msemaji mimi nilikuwa sijamsikia vizuri, yeye alisema tukachimbe dawa, lakini sasa sisi tumefika pale, baada ya kuchimba dawa tumefanya mengine. Wamenitoa kisambusa changu hichi hapa hichi kinauma, lakini naomba mashabiki wa Yanga wanisamee mimi binadamu. Ndio hicho tunaomba sana mashabiki wa Yanga.
Pole.
Asante.
Maumivu.
Maumivu. Yaani nina siku ya pili toka juzi ilivyotoka
Ila wazee wa Young Africans walitoa siku tatu kwa yoyote aliyesababisha pale alichokifanya aenda akazoe ndani ya siku tatu.
Mambo yote yameanza kutokea jana usiku ndo yamefikia stage kama yani wamenipiga cha haraka haraka ni baada toka juzi, leo siku ya tatu. Maana leo asubuhi naamka nikaona da, sio kweli, nikaona sehemu ya karibu kufikisha ujumbe wangu ni kuwatafuta Beki Kisiki pamoja na Sultani ili mnifikishie kwa viongozi wa Yanga. Waniambie bwana, mimi binadamu nimekosea, siwezi kwenda Jangwani kwa sababu naweza nikaenda wakanifikiria tena vibaya. Naomba mbele ya media hii viongozi wa Yanga, na kisambusa hichi hapa hichi kinauma. So nacheka mwana, unajua binadamu huyo binadamu kazi. So nacheka mwana, kinauma kweli hichi.
Ila kombe simechukua.
Kombe tumechukua, lakini maumivu ninayopitia sasa hivi kama binadamu, hebu ashumu sasa hichi kitu kikukute wewe. Kikukute wewe. Mimi baada ya kumsikiza vizuri msemaji wangu nikaingiwa na ujana, nikaenda kweli Jangwani kuna poli, lakini nimefanya maamuzi ambayo sio sahihi. Nimeenda kufanya vitu ambavyo vichafu. Mimi waniruhusu tu nikatoe haja yangu mimi pale kama alivyoniambia nikatoe ili na mimi nipone. Mimi nitaenda kutoa vitu vyangu vyote nilivyoenda kuviweka pale, nitaenda kuvitoa, hata kama kusafisha nitasafisha. Kulima yani kulima shamba lote la Jangwani mimi nitalima ili nitoe uchafu wangu tu. Jamani, naombeni mnisamehe.
Utaenda kuzoa.
Nitaenda kuzoa maumivu.
Si ndo mtani lakini.
Utani umepitiliza, wapo serious. Sisi tumetania mpaka kifua. Yaani utani sisi tumepitiliza, sisi wenzetu hawajaja kunya pale, hawajaja kufanya kitu chochote mtaa Msimbazi. Sisi ndo tumepitiliza, yani utani haupo kama vile. Na mimi nakuomba mwana Beki Kisiki uniombee kwa viongozi wa Yanga na wazee wa Yanga ili swala litoke kwangu. Napata maumivu, naumia. Mimi kijana kama leo nashindwa kufanya starehe zangu baadhi nyingine kwa sababu kila mtu anopita ananicheka. Ndani ya siku mbili tu hizi watu wananicheka. Wewe acha tu.
Pole sana.
Asante.
Tutoke hapo sasa tuzungumzie mpira wenyewe ambao ulikupa furaha na hivi sasa unatembelea maumivu. Unaizungumziaje msimu mzima wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao umetamatika hivi karibuni?
Msimu umetamatika vizuri, timu yetu imechukua kombe la CRDB. Tuwapongeze viongozi wetu, wamepambania timu na tunabidi tuangalie jinsi ya kuitetea timu yetu msimu unaofuata 2027, 2026 ili kuchukua kombe la ligi kuu, na hicho ndo kikubwa sana. Na mimi nataka nitoe rai kwa mashabiki wa Simba, hata kama tutaenda kuchukua kombe mwakani la ligi kuu, tusiende kufanya vitu kama hivi tulivyovifanya mwaka huu, sababu kweli viongozi wa Yanga na wazee wa Yanga wapo serious kwa wanachokiongea na wapo vizuri kwenye kamati, na ile dawa yao walienda kuifukia pale Jangwani ni dawa kali sana. Na leo mimi mzee wa ungo, rais wa heshima Kilindi, na kutoa na matatizo kama haya, manake ni kwa kujitakia na kwenye furaha yangu ya Simba kuchukua kombe la CRDB. Lakini nataka niwaambie viongozi wangu tushikamane kama alivyosema Ahmed Ally, tusiwe na mashabiki dhaifu. Udhaifu tuweke pembeni, wakina Muhindi Simba, wakina nani, wakina Mnandi Junior, wote waache udhaifu, tukaipambanie timu yetu, tukaishike timu yetu na tuchukue ukombe la mwakani, na hakika tuenda kuchukua kombe la NBC Premier League.
Ndio. Mzee wa ungo, namna ambavyo vitazama kikosi chako hivi sasa mnaelekea sasa katika dirisha kubwa lile la usajili, namna ambavyo vitazama kikosi chenu muende kuboresha wapi? Maana yake hivi sasa tetesi za soka tayari zimeshaanza kuzungumzwa.
Kwenye swala la kuboresha kikosi na anakijua vizuri kocha, na kocha wetu inabidi tubaki naye nani Steve Barker baki, kwa sababu ni kocha pekee ambaye alikuja amecheza mechi 22 kama sikosei, pamoja na mechi za nini hizi za CRDB.
Lakini hajafungwa mechi yoyote, maana yake kaonesha ukakamavu wake kama kocha, hajafungwa mechi zaidi ya kutoa sare tu mechi kadhaa. Na mimi ninachohitaji kusema, viongozi wa Simba wamwamini Steve Barker, wampe kama yeye mwenyewe ndo akaangalie jinsi ya kuboresha kikosi, aangalie sehemu gani ambayo ya kutoa na kuingiza ili timu iwe salama tu. Na pale mimi naona kuna baadhi tu wachezaji kama wamefikia stage ya hawawezi kuitumikia Simba, waachwe wakaangalie changamoto sehemu nyingine, na tulete timu, tulete wachezaji ambao wanaweza kuipambania Simba Sports Club na tukachukue kombe la ligi kuu nyumbani. Hatujachukua zaidi ya misimu mitano. Maana yake sisi tunatakiwa tukavunje rekodi aliyochukua nani Yanga misimu mitano mfululizo, na sisi tukaivunjie hiyo kuanzia 2027 mpaka 2030 na sisi tuchukue kombe mara tano mfululizo au zaidi ya mara tano mfululizo.
Kuna tetesi zinasema winga kutokea pale Afrika Kusini Kalesto Makwangwara anahusishwa na wekundu wa Msimbazi hivi sasa.
Kalesto Makwangwala, kama kweli viongozi wetu wapo serious wakawachukua, sababu tumeona faida ya kuchukua wachezaji South. Umeona Roshan Dereki kaonesha kiwango kizuri, Neo Maema kaonesha kiwango kizuri, na hata nani Kalesto Makwangwala akija naye ataonesha kiwango kizuri.
Kalesto.
Kikubwa viongozi wetu wawe serious, na nina uhakika Jeruti na akishikamana na Mohamed Mo nani mwekezaji wetu, na hakika Simba tena kufanya vizuri, kwa sababu wale wote ni wawekezaji na wameweka hela nyingi Simba. Leo tumeona Eliza, tulikuwa tunaambiwa kwenye mtandao kwa tunahisi kama AI, lakini Eliza tumeiona, mimi mmoja hapo nimeipanda. Eliza ipo vizuri, full kiyoyozi. Tumeona gari ya Jeruti ya kubebea jezi tumeiona kweli, Jeruti ipo serious. Maana yake na sisi tukihitaji usajili wetu ukae basi ufanyike vizuri, Faisal Toto yule pale tumuone Msimbazi. Jeruti na mimi niliongea naye katika ile siku ya parade, nikamwambia Jeruti pambana tuletee Feitoto, akasema Feitoto limeisha, nitapambana nitamleta. Maana yake kikubwa tunamwombea dua Jeruti apate afya tele na apate na amani kama hiyo, apate nguvu ya kwenda kumchukua Faisal Toto aje Simba pale. Maana yake Faisal hamna kiungo wote wa kumpata Tanzania hii kama Faisal hakuna, tuseme tu kweli. Na hata kwenye tukienda tutafute MVP, haina haja ya kutafuta MVP mwingine zaidi ya Faisal. Sababu ni Mtanzania mwenye kuonesha juhudi na kucheza mpira. Hicho lazima tuongee ukweli. Na ukienda katika ufungaji, Singida wamejipambanua, wamechukua ufungaji bora, basi ligi imeisha, tunashukuru Mungu.
Kwa Simba ya msimu ujao mnaenda kushiriki kule kimataifa, unaiona wapi Simba yako huku kichagiza kwamba Faisal bado mnahitaji huduma yake?
Faisal lazima tuhitaji huduma yake kwa sababu ni mchezaji pekee mwenye kuonesha uwezo mkubwa Tanzania nzima. Ukija kwenye wachezaji wa kizawa, ukija kuwafananisha wote huwezi kumpata Faisal mwingine zaidi ya kwake yeye peke yake. Ukija kwa wachezaji wa nje unaweza kumfananisha Faisal na Pacome, unaweza kumfananisha labda Faisal na nani na huyu mchezaji wetu sisi nani huyu Ribase Gwe. Unaona ni mchezaji mmoja ambaye ana nini maana yake analeta tafu na wachezaji wa nje, sio wachezaji wa ndani. Maana yake Faisal ni mchezaji mzuri ambaye kwanza mimi sitoamini kama yule ni Mtanzania, kwa sababu kwa uwezo wake aliokuwa nao ni mzuri. Hata ile mechi ambayo tu alipewa kadi nyekundu, kama bila kumpa kadi nyekundu Faisal, na hakika hata kombe la CRDB tusingelichukua.
Maneno yalikuwa ni mengi baada ya mchezo ule.
Maneno yalikuwepo, mdhamini wao Bakhresa, mtoto wa Bakhresa alisema anataka ahamishe timu. Yeye asihamishe timu. Changamoto kama hizi zipo katika timu kubwa zote tunaziona, Simba, Yanga, Azam, hizo zinatokea. Kama kulikuwa kuna makosa ni makosa ya waamuzi, ili akae chini ajue anakosea wapi. Tukisema leo tususe, basi Simba ingekuwa ndio timu ya kwanza kususa. Kikubwa mimi nachomuomba mdhamini wa Azam apambanie timu yake na jinsi ajue tunaiokoa vipi ligi ya nini ya Tanzania bara. Lakini akisema anaitoa timu kupeleka Zanzibar ni sasa na kuiogopa ligi na kupeleka timu nyingine na kuwaogopa watu kuwapa ujiko kufanya mambo yao wanavyohitaji wao. Kikubwa mimi nachohitaji kuwaomba Azam wasiwe na maamuzi ya kukurupuka, wakae wadiscuss, waweke vizuri, waitwe TFF, ijulikane mmekosewa wapi, waamuzi waelekezwe. Ndio hicho tu kikubwa.
Kuelekea katika ligi msimu ujao, manake msimu huu waamuzi wamelalamikiwa sana. TFF na bodi ya ligi wazingatie nini kama maoni yako kuelekea msimu unaofuata kuhusiana na waamuzi?
TFF na bodi ya ligi wanachotakiwa kuelekea ni kuangalia usimamizi wa haki wa ligi, na waamuzi waambiwe kitu kimoja. Katika mpira, japokuwa yeye ni mwamuzi anaweza kawa ni shabiki wa Simba au Yanga au Azam, lakini unapokuwa unapewa kipenga ukachezeshe mpira, maana yake umeambiwa ukachezeshe sheria zote 19 za mpira, si ndio? Lazima sasa 17 za mpira, si ndio? Sasa unapoenda kuchukua kipenga inabidi usiwe ni mtu wa ubaguzi wa kupenda timu yako, labda timu yako ndio inacheza uwanjani unaanza kunini. Ushabiki weka pembeni. Hata mimi leo tuchukulie labda nimeajiriwa Azam, siwezi kwenda kuitokomeza Azam kisa eti mimi ni shabiki wa Simba. Hicho kitu sitokiweza. Kikubwa mimi ninachoomba TFF na bodi ya ligi na serikali kiujumla wajaribu kuangalia jinsi ya waamuzi na kuweka semina na kuambia semina zao, jamani, fanyeni yote mnavyopewa mamlaka kuchezesha mechi, basi chezesheni haki, fuateni sheria 17 za mpira ili Mpira upendeze katika ligi yetu, hata nje wengine wakiona wapende ligi yetu inavyokuwa na ugumu na tafu wa mpira. Lakini unapokuwa unaenda kulegeza mechi kwa kutokana na uamuzi, unatoka unaimbwa wewe mwamuzi hatukutaki. Kama leo Simba wanakwambia ati mechi zao wasichezeshwe na Aragije, wasichezeshwe na Kayoko. Sasa maana yake unabagua, hata yeye binadamu ana nini, anafikiria vibaya kule alipo. Lakini kikubwa palipokosewa tukaparekebishe. Viongozi wetu wa TFF pamoja na bodi ya ligi na viongozi wa timu kiujumla wote wakae jinsi ya kulitatua hili swala.
Shukrani sana.
Nashukuru mwana.